Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akionekana ni rais asiyetaka au kuyapenda kabisa masihara. Amekuwa akionekana ni rais aliye na userious mkubwa kwa watendaji wake wa serikali,
kwani amekuwa ni rais asiyesita kufanya maamuzi yoyote kwa muda wowote pale tu anapoona labda sehemu fulani haiko sawa
au haiendi sawa kama yeye apendavyo. Amekuwa akithubutu kufanya mabadiliko ya kutengua au kuteua mara nyingi bila uoga wala kusita. Novemba 5, 2018 tunaweza kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliwaibukia watendaji wengine kadhaa
na kuwapa majukumu. Novemba 5, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi kwa baadhi ya nafasi.
Rais Magufuli alimteua Luteni Jenerali mstaafu Samuel A. Ndomba kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakaguzi wa shirika la Mzinga, ambapo Luteni Jenerali mstaafu Ndomba amechukua nafasi ya Bwana Andrew Severini Nyumayo ambaye amemaliza muda wake.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli alimteua pia Profesa Zakaria MD Mganilwa kuwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kwa kipindi kingine cha miaka 5. Uteuzi wa viongozi huo ulianza kazi rasmi Novemba 5, 2018. Chanzo chetu cha habari pia tulipata kuthibitishiwa na mkurugenzi mkuu wa mawasiliano ya Rais Ikulu, ndugu Gerson Msigwa. Sasa ili uendelee kupata taarifa na habari zote pale tu zinapotokea, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Usisahau kusubscribe, kulike pia kucomment. Niliyekuletea habari hii naitwa Rehema Kavishe kutokea Limo Media. Asante.